Lakini ujue nimekaa nikafikiria sana Victor. Tumekaa miaka mingi pamoja. Mimi kusema kweli nakupenda.
Na pia hata mi nakupenda na unajua.
Hata wewe unajua. Nakupenda na usionange ati niko mkali kwa sababu gani. Ukipenda kitu yako lazima ukuwe na nini kitu inaitwa cherazi.
Kitu najua hata simba akuwe mkali ache anapata mimba, ni venye tu hujapata.
Wachukana na mambo ya mimba, tuko hapa juu ya mimba. Nimekuambia tu mtu akipenda lazima akuwe na cherazi na lazima mtu akochoe kwa fence yake. Lazima umark territory yako. That is why nakuanga mkali kwako. Lakini kukupenda nakupenda sana. But Victor, miaka zinaenda. Siri zimekuliwa na nzige, bado unaendelea kukula kama nzige. Mimi nataka kusettle down vizuri vile inafaa. Nimengoja, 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 hata huyo mtoto sikupatii na sababu. Nimengoja ufanye proposal ufanye. Nimengoja, unafikiri kwa nini sichengi kwenu? Saa hizi mimi ni mtu nyumba ya usago inaweza nishinda?
Haiwezi kushinda Nyaboke.
Kwa nini tunaenda usago tunalala kwa ndugu yako?
Ni kwa sababu sasa wewe haujaamua uchenge ushako kwetu na wewe ndio uko na
Hujawahi kaji? Ninaamua nichenge usago, ni nini nanionasa mimi ni pipi yako? Nothing. So mimi leo I have made my decision na nimemaliza na hakuna kurudi nyuma unless wewe uamue kurudi nyuma. Victor, nimengoja uniproposie au propose. Sasa mimi hapa vile nimekuja kama Nyaboke, ninataka kufanya kitu inaitwa proposal. Victor, will you marry me or not? Miaka yangu inasonga. Nitafika ile miaka wanawake wanashindwa kupata watoto. Will you marry me or not?
yeah. Umekuja kupropose hapa
Nimekucha, kwani kuna shida proposal hainanga mahali ya kupropose. Unanipropose or la? Are you marrying me or not?
mpaka umenipikia makoti.
We harakisha, unani marry or not?
Okay, kwa upande wa marriage nipe kama 7 years nifikirie.
Ati 7 years wewe unaniambia nini? Nipige magoti alafu unaniambia mambo ya 7 years, Victor. Kwa hivyo uko na mtu.
Sasa hapana, sini propose, si unipe time ya kuthink,
Uko na mtu. Time gani na hii miaka yote umekuwa una nini deni, unafulisa fulisa tu madeni alafu unaniambia sasa ati nikupatie 7 years. Hakuna 7 years nakupatia. In fact nilikuwa nakupatia chance. Sasa huna chance. You are either marrying me or marrying me. Is either yes or yes. Hauna choice sasa. Hauna choice yote. Unanioa wewe.
nipata 2 years nifikirie.
Unanioa, hakuna 2 years unanioa na nimesema unanioa. Nimekupatia proposal hapa unaniambia 7 years, 2 years. Unanioa. Na wacha kwanza nikupatie pay. Unajua nakupatia pay kwa nini? Nimekuleta hapa because Victor, hizi ni masamba. Hizi samba ni 40 by 60 sote hapa. Umeona tumetoka wapi? Kutoka Mombasa Road only 6 kilometers.
6 kilometers kutoka Mombasa Road.
Nataka kukupatia zawadi ya proposal alafu unakuja hapa unaniambia 2 years. 6 kilometers from Mombasa Road. Behind Great Wall Gardens. Hizi samba 40 by 60. 40 by 60 zinauzwa 320.
320,000.
320,000. Alafu ina repayment period ya 6 to 9 months peke yake. Mimi Nyaboke nimetoa cash money kukununulia hii shamba. Just as a zawadi for you. Umeona, angalia iko na stima, iko na maji, ona watu wanachenga. Biba, yani ni mali iko developed.
Ni papa yake alikuachia ama nimetoka wapi?
Baba yangu nimelipa cash money for you, it's a gift for you for my proposal. Na kama hutaki proposal ninachukua samba paka. Hii ni samba iko na watu, angalia masule pale. Daystar ndio ile pale pale jini.
Umenunua wapi?
Si nimenunua si, hapa mahali nimefence.
Ulishaninunulia
Nimenunua Victor cash money yote nimetoa cash money.
wapi?
Mahali nimesimama ndio samba iko. Siwezi simama kwa samba ya jirani.
Umenunua kwa msemo gani?
Kangundo Road iko hapa. Nimenunua Comfort Homes. Comfort Homes kwa kona hiyo deal poa sana. Imagine 6 to 9 months na 320 unalipa 35,000 peke yake mara moja.
Deposit.
Deposit ya 35,000.
So ndio zawadi yako ya kuniproposia.
Zawadi yangu to you hii samba na nimenunua cash money, sichangoja ninunue na deposit ya 35,000 nimenunua cash. Na iko na stima, iko na maji. From Mombasa Road pale umeona 6 km peke yake.
Hata Daystar University nimeona iko hapo.
Daystar iko pale, Kangundo Road hapo na Basona unapata Eastern Bypass.
Kangundo Road iko hapo. Mombasa Road iko hapo.
Arabu nakataa proposal yangu.
Sasa sikatai zawadi ya kuniproposia, lakini kwa nini usinunulie mbili ama tatu? Kwa sababu naweza kuwa na bibi wawili ama watatu. Sasa ukinunua 40 by 60 mimi peke yangu.
Hebu ngoja. Pipi mwingine kwa pesa yangu, kwa mali yangu.
Sisemi hivyo, just in case nikuwe na bibi mwingine. Kwani unanunulia plot moja 40 by 6, kama ni Comfort Homes
Sio umefikiria juu ya pipi mwingine tayari juu ya broti moja. Nikikununulia broti tatu si utaoa pipi mwingine. Comfort Homes wanauza hii samba na nimeamua nikuuzie samba, alafu nikununulie samba alafu unaniambia hapega huyu sajusa.
uninunulie?
Fanya hivi, tuende pale Comfort Homes, tutoe china yako niweke yangu. Because umeamua for every samba unataka kuongeza pipi. Mbona unanga akili?
Sawa. Ni kama ulikuwa haujaamua kunipea juu kama shamba kweli ni 300 320,000, kwani usinunulie mbili ama tatu?
Kwa sababu najua una pesa kwa mti, si ndio?
Eh?
Najua una pesa kwa mtu, si ndio? My friend, you are marrying me. You are I.
My love is worth more than one plot. Nipaie mbili ama tatu njuu unanipenda.
Okay, unajua tusisumbuane sana, fanya hivi.
Wanauza vizuri sana.
Wacha naenda kutoa china yako kwa comfort home na kuweka china yangu.
Eh?
Kwani utashinda unani apega sikuaji.
Sasa uniachii shamba tena.
Kaa nayo.
Eh?
Sikuwaji. Hii samba futali nipatie ndugu yangu.
Na sasa ninarudi wapi hata kama nimekataa hatujaoana?
Si kwangu. Nimekwambia kama unioi usikanyage kwangu. Sitaki kabisa mambo yako.
Ndio ni no, lakini tuendelee kukaa pamoja.
Wewe.
Nimesema no but kwa proposal, lakini tuendelee kukaa pamoja tafadhali.
Sikai. Sikai na mtu ambaye ananiwestia time.